Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kuimarisha ujenzi wa miundombinu ya bandari kwa Unguja na Pemba ili kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Ameyasema hayo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa bandari ya Shumba mjini, ikiwa ni mwendelezo wa shamra shamra za kutimiza miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Mradi huu una kitu uchumi wanaita multiplier effect. Yaani mradi huu una athari nyingi chanya ambazo unakwenda kutusaidia wananchi wa Zanzibar, lakini wananchi wa Pemba, hasa wananchi wa mkoa wa Kaskazini. Lakini bandari hii itatumika na mikoa yote na wananchi wote. Faida kubwa ambazo tutazipata, kwanza ni kurasimishwa bandari hii, itakuwa rasmi, tofauti na waigizaji wetu ambao wametueleza vizuri kuona namna ya kukwepa kuitumia bandari rasmi ili serikali kupata mapato. Kwa hiyo bandari hii, mradi huu ukikamilika, manufaa yake makubwa sana tutaanza kuyapata wananchi wa hapa Shumba, wananchi wa mkoa wa Kaskazini, wananchi wa Pemba na wananchi wa Zanzibar kwa ujumla.
Naye Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Khalid Salum Mohamed amesema wizara yake inaendelea na ujenzi wa miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa barabara, viwanja vya ndege na bandari kwa Unguja na Pemba ili kukuza uchumi wa nchi.
Sasa bandari ya Shumba imeshafikia 85% ya ujenzi wake. Itakuwa na faida kubwa sana kwa wanashumba, lakini na kwa Pemba kwa ujumla. Tafungua korido nyingine ya biashara Mombasa, Tanga. Na mheshimiwa, kwa maelekezo yenu tayari boti mbili za mwendo kasi zinajengwa hivi sasa kule Goa, India. Malipo ya mwanzo yameshafanyika, boti hizo zimo katika hatua ya ujenzi, zitakuwa na uwezo wa kuchukua abiria 650 kila moja, na tunatarajia zitakuwa zinatoka Dar es Salaam, Unguja, kuja zake Pemba mpaka hapa Shumba na kuelekea Mombasa na Tanga.
Akitoa taarifa ya kitaalamu, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Dr. Habiba Hassan Omar amesema ujenzi wa bandari ya Shumba mjini hadi kukamilika kwake itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 5 zilizotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambayo itanufaisha zaidi ya wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kukuza uchumi wa mkoa huo.
Ujenzi wa bandari ya Shumba ulianza rasmi mwezi Juni 2022 na ulitarajiwa kukamilika mwezi Disemba 2024. Hivyo mkandarasi kwa sasa anamalizia hatua ndogo ndogo zilizobakia kukamilisha ujenzi wa bandari hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkandarasi wa bandari hii ni kampuni ya Confix Engineering Smart Solution na msimamizi wa ujenzi ni kampuni ya Anova Consultants Company Limited kutoka Dar es Salaam. Mradi huu hadi kukamilika kwake unategemewa kugharimu jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 772 laki 5 elfu 6 880 ikijumuisha ongezeko la thamani. Hadi kufikia muda huu tayari mkandarasi ameshalipwa bilioni 4 92 milioni 26,860 ambayo ni sawa na asilimia 71 ya fedha iliyotumika.
Dr. Habiba amesema bandari hiyo itakuwa na urefu wa mita 45 na upana mita 20 ambazo itatoa huduma kwa abiria zaidi ya 900 kwa wakati mmoja na kupokea meli zenye uzito wa GRT 2000 ambazo zitashuka na kupakia mizigo bandarini hapo. Nura Salum, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.